Simulizi hii inaitwa Mke Mwema. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal S. Kapela, au mnaweza mkaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am ni boy maboy from Ng'ambo Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba. Sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii, muweze kuitii sauti yangu. Simulizi hii inaitwa Mke Mwema. Ni zipi sifa za mke mwema? Je, ni nani mke mwema katika imani? Je, ni nani mke mwema katika malezi? Ni nani mke mwema katika huduma? Ni nani mke mwema katika mali? Ni nani mke mwema katika nyumba? Ni nani mke mwema katika huduma? Ni nani mke mwema katika muda? Pia ni nani mke mwema katika uzuri au urembo? Ni nani mke mwema? Ni nani mke mwema awezaye kuwa imara na kuwa na sifa zote za mwanamke anayefaa kuwa mke mwema? Mke mwema anatoka wapi? Mke mwema anatoka kwa Bwana au mke mwema anatoka kwa mama mkwe? Ni wapi anapatikana mke mwema? Hivi mke mwema ni Mkristo au mke mwema ni Muislamu au mke mwema ni yule asiye na dini? Ni nani mke mwema? Je, mke mwema ni Mnyamwezi? Mke mwema ni Msukuma? Au mke mwema ni Mgogo? Hivi mke mwema anatoka kwenye vitabu vitakatifu vya Mungu au mke mwema anatoka kwenye mfuko wa uzazi wa mwanamke mzazi atakayejifungua mwanamke? Au mke mwema anatoka bara la Afrika au anatoka bara la Asia? Au mke mwema anatoka mabara ambayo sijayataja kwa majina? Siku zote mke mwema anayasikia na kuyafanyia kazi maneno ya Mungu. Na ni nani ambaye anamtakia Mungu yaliyo mema? Siku zote mke mwema anayashika na kuyafanyia kazi maneno ya Mungu, na ni mtu ambaye anamtumikia Mungu kwa moyo wake wote na akili zake zote pia. Mke mwema anafuata kusudi la Mungu katika maisha yake siku zote na kuyafuata. Mke mwema humuheshimu mume wake na huhakikisha anamtendea mambo mema siku zote za maisha yake. Mke mwema ni mwanamke wa kuaminika na kumsaidia mume wake. Mke mwema anafundisha watoto wake njia za Mungu na pia anawatunza kwa upendo watoto wake. Huwafundisha hekima na kuwaelekeza njia ipasavyo Kuishi. Anauelekeza njia inayowapasa kuiendea. Mke mwema anamhudumia mume wake pamoja na familia yake yote kwa ukarimu na upendo. Anahakikisha wanapata chakula kilicho bora na chenye afya. Mke mwema, huruma na ukarimu ni sehemu ya maisha yake. Mke mwema anatafuta kwanza ushauri wa mume wake kabla ya kutumia fedha, na pia anafanya manunuzi kwa hekima. Huyo ni mke mwema. Mke mwema ni mwangalifu kununua bidhaa zenye ubora kulingana na mahitaji ya familia yake. Mke mwema ni mtu anayefanya nyumba iwe mahala pazuri pa kuishi. Anatengeneza mazingira ya kuvutia kwa familia yake na wageni wote na kuwahudumia watu wote wa nyumbani kwake kwa ukarimu na upendo. Mke mwema hutumia muda wake vizuri na kuhakikisha anakamilisha kazi zake za kila siku. Kamwe hapotezi muda katika kufanya mambo ambayo hayampendezi Mungu na yasiyofaa na yasiyokuwa na faida. Sifa ya mke mwema. Mke mwema huwa ana sifa ya urembo. Mke mwema ni mrembo na mwenye thamani. Ana uzuri wa ndani. Uzuri wake ni uzuri unaotokana na Mungu, Mungu mtukufu. Anatumia ubunifu wake na utanashati wake kuleta uzuri katika maisha yake na ya watu wake pia. Mwanamke ni mzuri sana akiwa mwema. Mwanamke ni utukufu wa mwanaume kwa sababu ametoka kwenye ubavu wake. Mwanamke bora ni huyu hapa. Mwanamke bora ni mwenye heshima kwa mdogo mpaka wakubwa. Usafi wa mwili kwa vitendo pamoja na mdomo. Sio anatukana tu, sio anatukana ovyo ovyo. Huyo sio mwanamke bora ambaye anayefaa kuwa mke mwema. Mke mwema huwa ni mtu ambaye anayetoa maneno mazuri kwa watoto wake. Mke mwema huwa hatoi matusi kwa watoto. Watoto wakikosea hawatukani matusi makubwa, bali anawaelekeza kwa hekima. Bwana mmoja aitwaye Kibona amefikisha umri wa miaka 25 tangu amebalehe. Maisha yake ilikuwa siku moja aweze kuishi na mwanamke mzuri, mwanamke wa ndoto zake. Hivyo aliutumia muda wake mwingi kusujudu na kupiga goti kwa Mola wake ili walau siku moja aweze kukutana na mke mwema na aweze kumuoa. Kibona aliishi na ndoto hizo tangu alipobalee mpaka hii leo amefikisha umri wa miaka 25. Lika la vijana wenzie ambao waliokuwa wakiendana kiumri walikwisha tayari kuoa na wengine tayari wamekwisha kujenga nyumba na majumba na kupata watoto, yani familia. Lakini Kibona yeye alikuwa bado anaamini siku moja atakuja kukutana na mke. Huyo mwanamke kwake ndiye atakayekuwa mke mwema. Alikuwa akiwashuhudia wale waliooa vita na vurugu katika nyumba zao. Wameoa wanawake ambao vurugu kila kukicha, leo afadhali ya jana. Kibona hakutaka hiyo hali imtokee. Kibona ndiye mtoto wa kwanza katika familia ya mzee James na ana wadogo zake wawili, ambapo wa kiume mmoja na wa kike mwingine. Wa kike anaitwa Stella Lakini huyu mwingine anaitwa Jacobo. Stella ndiye aliyekuwa akimfuata. Stella bado yuko skuli pamoja na mdogo wake mwingine. Baba na mama wanataka mjukuu kutoka kwa Kibona. Kibona amekataa kata kata kuoa kwa sababu ndoto zake siku moja kuwa na mke mwema. Hataki kuoa mwanamke kwa sababu tu ameoa ili ajulikane amefunga ndoa, ameoa, bali ndoto zake ni kumpata mwanamke mwema, mwanamke wa kufanana naye. Leo Kibona yuko kwenye darasa na mkufunzi wa mapenzi na mahusiano ya ndoa anatoa elimu ni yupi mwanamke mzuri wa kumuoa. Naye pia ameketi katika darasa hilo, na mwalimu aliyebobea mafunzo alianza kuwatoa elimu. Baada ya kujitambulisha mara kadhaa, alijitambulisha mara kadhaa, na baadaye yule mtu wa kutoa elimu alianza kutoa sifa za mwanamke mwema. Nisikilizeni niwaambie, kila mtu hapa anahitaji kumpata mwanamke mzuri, na sifa ya mwanamke mzuri ni yule aliye mwema, anayependeza machoni mwa watu hata mbele za Mungu. Yule mtu alisema sifa ya mwanamke mwema huwa anakuwa na heshima kwa wadogo mpaka wakubwa. Anakuwa ni msafi wa mwili, matendo pamoja na mdomo. Sio tu anatukana ovyo ovyo, alafu wewe unaenda kuoa. Utakuja kumuoa mwanamke atakayekuja kuwatukana mpaka wazazi wako. Usikurupuke kuoa, kwani ukioa mwanamke mwenye mdomo ataharibu mpaka watoto wako. Itakuwa mtoto akikosea anamtukana matusi makubwa makubwa. Siku atakutia aibu huyo mkeo mbele za watu. Oa mwanamke anayekubali kuwa chini chini ya mume. Ukweli unauma. Awe ni mwanamke ambaye ukimwambia ukweli unamuuma, lakini awe anakusikiliza kweli kweli. Hapa naongea hasa na wasomi. Mkigombana kidogo utasema oh, eti kwetu mimi sijaua, sijaua kwetu, narudi nyumbani. Wanawake kama hao si wanawake kabisa wa kuoa. Maana anaweza akakwambia usinipande kichwani. Yule mtu aliendelea kutoa elimu. Aliendelea kwa kusema, oweni wanawake waelewa na wenye elimu ya mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa kifupi, oweni wanawake wacha Mungu. Mkikosea kuoa, hapo mtaona ni kama vile mmelogwa, na tena mtalogwa wewe pamoja na familia yako. Wote mtakuwa chini ya mwanamke. Jambo la nne, oa mwanamke ambaye ni muwazi na mkweli na mwenye upendo, atakayeweza kuunganisha familia. Huyo mwanamke atakusaidia kufahamu historia yake vizuri, maana kuna wengine wakishaolewa hawataki kabisa kuelewa au kueleza historia za nyuma. Maana kuna wengine wakisikia kuwa mke alikuwa na tabia mbaya kabla hajaolewa, au akija kufanya uchunguzi wa kimya kimya akagundua mkewe alipitia huku na kule, basi hiyo itakuwa mbaya sana. Ni bora uwe mwanamke ambaye ana moyo wa upendo. Oweni wanawake wasiohangaika na dunia na wala kutaka lolote katika dunia. Oweni wanawake wasio walevi. Oweni wanawake ambao wasio wambea. Oweni wanawake ambao hawana tabia ya usengenyaji. Oweni wanawake ambao hawapendi sana starehe.
Maana mwanamke asiyependa starehe, asiyetumia vilevi, japo wanawake walevi hukataa kuwa ulevi hauvunji ndoa. Wewe unayonisikiliza, usije ukaoa mwanamke mlevi, mwanamke mbea, na wala usije ukaoa mwanamke ambaye ana sifa ya usengenyaji. Swahiba, simulizi hii inaitwa Mke Mwema. Yule mtu aliyekuwa akifundisha aliendelea kwa kusema, jambo la tano, oweni mwanamke asiyeihangaikia dunia wala kutaka lolote lile katika dunia. Oweni wanawake ambao sio walevi. Oweni wanawake ambao sio wambea. Oweni wanawake ambao sio wasengenyaji. Oweni wanawake ambao hawapendi starehe. Mwanamke asiyependa starehe huwa yuko vizuri sana na kiongozi mzuri sana wa familia. Mwanamke asiyependa starehe, asiyetumia kilevi, huwa ni mzuri sana. Japo wanawake walevi wengine husema kuwa ulevi hauwezi kuvunja ndoa au mahusiano. Sasa iko hivi, hata kama mwanaume ni muhuni na mlevi pia, mwanaume ni muhuni na mlevi wa kupindukia, lakini hauwezi kuamini. Usidhani ya kwamba kwa kuwa mwanaume yule ni mlevi na ni muhuni ataweza kuoa mwanamke mlevi. Haiwezi kutokea. Ndio maana mwanaume anaweza kwenda baa akatamani sana baa asiwakute wanawake wanaovaa ushungi, wanawake wanaojisitiri kwa nguo, na akatamani kuwakuta wanawake ambao wamevaa nguo nusu uchi, miili zao zikionekana kuwa wazi. Lakini akitaka kuoa hawezi kuoa mwanamke mwenye staili kama yule ambaye aliyemkuta baa na akampenda. Hivyo wanawake, kuweni makini katika simulizi hii. Mnaweza mkawa mnaenda kwa waganga kupoteza pesa zenu muolewe, kumbe tabia zenu za ovyo, midomo wapana wanawake. Nisikilizeni vizuri na mtaelewa mengi kupitia simulizi hii, wanawake kwa wanaume. Yule mtu aliendelea kwa kusema, mfano unaweza kumpata mwanamke muhuni, yaani maana yake tomboy. Japo sio vizuri kumuoa mwanamke muhuni au mwanamke tomboy, na hawa huwa wanawake waelewa sana. Mwanamke huyu muhuni akija kuuacha uhuni wake, basi nakwambia kwa umri fulani, kwa asilimia 60 mpaka 70, huwaga wanakuwa wake wazuri sana. Huwa wanakuwa ni wanawake wenye uzuri sana, wanawake ambao wanaopenda familia, familia yote kwa ujumla. Na mara nyingi huwa mioyo yao ni mieupe sana, isiyohifadhi chuki. Ukimchukiza mwanamke huyu atakwambia hapo hapo. Wengi wao huwa sio wasengenyaji kabisa, huwa wanaacha kabisa tabia zote mbaya walizokuwapo nazo. Achana na wale matomboi wahuni wavuta bangi. Aliendelea kusema jambo la sita, oweni wanawake ambao hawana matumizi kama vile matumizi ya vipodozi, kujichubua, wala wasiotumia vitu feki, kwa mfano kucha za bandia pamoja na mawigi na vitu vya kuvaa kama hereni, bangili, vikuku na kadhalika. Oweni wanawake wasiotumia vitu kama hivyo. Ukiweza kumwoa mwanamke ambaye hatumii vitu hivyo vya hanasa, basi atakuepusha kukuletea mapepo na mambo ya ajabu, miungu ya ajabu nyumbani kwako. Maana mwanamke anayetumia hereni, mabangili, vikuku, anayetumia mawigi ya bandia, kucha za bandia pamoja na vitu feki, huwa ni lazima akitembea barabarani akutane na majini, hasa majini mahaba, na lazima yamvae majini hayo, na ni lazima akutane na miungu ya ajabu, miungu ya kutisha, mikosi pamoja na mabalaa yote atayaingiza nyumbani. Ila mwanamke anayevaa kwa stara, asiyotumia hayo madude feki, huwa viumbe vya ajabu vinamuogopa kabisa. Ndio maana wengi wanaopandisha mapepo ni wale ambao huwa wanatumia vitu feki. Yule mtu aliendelea kusema jambo la saba: oweni mwanamke mwenye ubora, mwanamke mwenye ubora kabisa, mwanamke mwenye ubora kimwili, lakini pia hata kiakili. Mwanamke mzuri ni yule asiyeweza kulazimisha eti jambo ulifanya hata kama wewe hujaridhia. Huyo sio mwanamke mzuri. Chunguzaneni kwanza, kisha muingie kwenye ndoa. Jambo la nane alisema, oweni wanawake wasiyependa kulazimisha ndoa, eti wanalazimisha ndoa ifanyike haraka. Inabidi mfahamu vizuri, mfahamiane kwanza vizuri, kisha baadaye ndio ndoa ifungwe. Jambo la tisa, oweni wanawake wasiyekuwa na tamaa, asiyeyumbishwa na mali au asiyeyumbishwa na fedha. Usioe mwanamke anayetaka kulazimisha mambo ambayo wewe una kisha na yeye awe nayo. Jambo la 10 la mwisho ambalo alimalizia mtu yule, alisema, nendeni mkaoe wanawake wenye uzuri na mtakaowapenda, lakini wenye sifa zote nilizozitaja. Oa mwanamke ambaye ana asili ya utafutaji. Mwanamke ambaye ana asili ya utafutaji, huyo ni mzuri, japo hata kama asipotafuta naye ni mzuri, lakini anayetafuta tafuta na kushirikiana na mume wake anakuwa ni mzuri zaidi. Usioe mwanamke sio tu yupo yupo, yupo yupo tu nyumbani, alafu anataka kwako kila kitu. Jielewe kwanza we mwanaume, sio unakurupuka tu kuoa eti kwa sababu umefikisha umri wa kuoa. Inabidi ujitambue na ujielewe kwanza. Muoe mwanamke atakaye kufaa na atakaye kuwa bora katika maisha yako. Yule mtu alihitimisha kabisa kwa kusema, acha kudhalau wanawake, ewe mwanaume unaonisikiliza. Nao wanawake wana mioyo na haki kama ulionayo wewe. Usichague mwanamke mwenye ubora na wakati wewe hauna ubora huo. Utaleta shida, utaleta shida tu duniani. Bahati nzuri au bahati mbaya kwamba msipopatana wewe na mkeo, hata ufanye maombi yako kiasi gani, maombi yako hayatokubaliwa na Mungu. Mungu huwasikia sana hao wanawake wakimuomba Mungu. Mwanamke huyo, usije ukasema kwamba mwanamke huyo ana mkosi, kumbe wewe hauna mapenzi na upendo kwa mkeo. Unaweza ukaishi naye mikosi na mabaraa, kutokupata pesa nyumbani, mnalima mpate mavuno, mkasema nimeoa mwanamke mwenye mkosi, kumbe wewe ndiyo chanzo cha matatizo. Naombeni sana muwe makini. Kadhalika ninyi mnapaswa kuwa bora sana Na mnapaswa kuwa wazuri kwa wake zenu. Kadhalika ninyi wanaume, ishini na wanawake zenu kwa kuwahurumia, mkitambua ya kuwa wao ni dhaifu sana, na hivyo muwape heshima, kwa maana ninyi ni warithi pamoja nao neema ya uzima. Fanyeni hivyo ili sala zenu zikubaliwe na Mungu wenu. Upendo kwanza, na kila kitu kitakuwa sawa. Upendo ni wa kwanza, na kila mtu amuheshimu mwenzake kama anavyoiheshimu nafsi yake. Yule mtu alimalizia kwa kusema hivyo, na baada ya hapo darasa hilo likawa limeisha. Kibona alijifunza mambo mengi kweli kweli. Kibona anarudi nyumbani akiwa amebeba kitoweo aina ya samaki, samaki aina ya kambale aliyezinunua baada ya kutoka darasani. Anapokelewa na mama yake, mfuko ule wa kambale anaopeleka ndani. Kisha mtoto yule anamkuta baba yake akiwa amekaa amejishika tama. Kibona anamfuata baba yake na kumuuliza, baba, baba, ni wiki sasa tangu nikuone ukiwa katika hali ya mawazo hivyo. Mimi sijui ni nini kinachokusumbua. Tafadhali baba yangu, mimi ni mtoto wa kiume, hivyo ninaweza kuwa mtoto wako, lakini pia ninaweza kuwa rafiki yako, naweza kuwa mshauri wako pia. Ni nini kinachokusumbua? Yule baba alimwambia mtoto wake Kibona, kinanisumbua ni kimoja tu. Mwanangu, wewe umekuwa sasa, umri wako ni miaka 25 kuelekea miaka 26. Kibona, wewe hauna mke. Kibona, wewe hauna mtoto. Hali hiyo mimi inanifanya nifadhaike sana, maana wazee wenzangu vijana wao tayari wamekwisha kuoa na wengine tayari wamekwisha kupata watoto, hivyo mimi sina hata mjukuu. Ndipo Kibona alimfuta machozi baba yake na kumwambia, siku moja nitampata mke mzuri, maana mimi ninamtaka mke mzuri maishani mwangu. Mimi ninamtaka mke mwema, bado sijampata, bado ninamtafuta mke mwema. Nikija kumpata mke mwema nitaoa baba. Mwanangu, unanifadhaisha sana mwanangu. Mke mwema ni mwanamke yoyote tu. Oa mwanamke mwanangu, upate mjukuu baba yako. Mtoto alimwambia, najisikia jinsi unavyojisikia moyoni baba, lakini kamwe sintooa kwa sababu watoto wa rafiki zako wameoa, kwa sababu huyo mke hatokwenda kuishi na wewe, wala huyo mke hatokwenda kuishi na rafiki zangu, bali huyo mke ataishi na mimi. Yale mabaya, yale mambo ya ajabu yote ni mimi ndiyo atakaonikuta. Hivyo baba, siku nikimpata mke mwema, tabasamu lako litarejea na utakuwa ni mtu bora sana.